Kila ofisi inakuwaga na mfanyakazi mmoja ambaye yeye ni kipenzi cha bosi. Kila anachoweza kumwambia bosi, bosi apindui. Wanakuwaga wambea hao. Mtu daladala zinasumbua, umechelewa kufika kazi, ni mfanyakazi mwenzako, yeye kashaenda kumwambia bosi. Yaani maana yake anakuchongea. Sisi alikuwepo mmoja nilikokuwaga nafanya kazi, yaani nisikufiche, nilikuwaga tunawaombeaga bosi abadili mawazo awatoe kafara. Mnazinguaga bwana, sijui hivi na nyie kwenu wapo huko anakeraga kwenye vitabu vile wanakuaga na kamwandiko kadogo yao. Ngoja ipo siku bosi abadili mawazo, takutoe kafara, una maana. Siwapendagi nyinyi. Katavi, yani Mpanda nyumbani kabisa. Kesho tarehe 12 niko hapo. Unajua niko na nani? Niko na Magic Builders International. Kwa hiyo tukutane kwenye ule ukumbi tuliofanyia show tulivyokuja. Sawa, lakini kama we ni fundi, sio fundi wa kitandani au fundi cherehani, kama fundi ujenzi unajenga, njoo. Unafahamu Magic Builders International? Njoo, sijakwambia kwamba kutakuwa na kiingilio. Wewe fuata utaratibu. Hiyo account inayohitaji hapo chini ya Magic Builders International. Nyinyi mnanilaumu, mnasema Steve ndugu yetu. Wewe unafikiri Magic Builder wamekuja wenyewe tu? Unahisi sijachangia mawazo mimi? Sijachangia ubula? Niko mimi Kidege Ndaro, wewe TX Dula, mtumishi Obama, Aza Boy, wewe njoo basi. Wewe kama ni fundi, elewa neno fundi, sio ufundi, fundi. Njoo basi tukutane kesho mapema. Utaratibu wote uko hapa chini kwenye Magic Builders International. Wanyumba niliwamisi. Ndio hujui imekaa vibaya kumwambia mwanaume eti nilikumisi. Au mwanaume akupigie video call. Makanyagio, majengo, kawajense. Kesho asubuhi katika ukumbi wa Home Ground. Usije na hela ya kula. Kitu kinachokuhusu wewe kushiba kesho, achana nacho. Mjo wanaitwa Magic Builder International. Wewe ukiona kitu kinaandikwa jina international au wametaja wamehusisha neno international, basi jua ni international. Mtu wa maana kabisa Steve nawaletea hapa Katavi. Njoo na njaa kesho saa 2 asubuhi.